Baada ya Wakenya kusubiri kwa zaidi ya wiki, hatimaye Rais Uhuru Kenyatta ametia sahihi kuwa sheria mswada unaolenga kuzuia benki kuamua viwango vya riba inayotoza wateja wake waliokopa. Kulingana na Rais Uhuru Kenyatta, benki zimeshindwa kutimiza ahadi zao za kudhibiti riba wanayotoza na wameendelea kuongeza riba. Katika sheria hiyo mpya, benki sasa zimezuiliwa kulipisha zaidi ya 4% ya kiwango kinachotolewa na Benki Kuu ya Kenya. Ingawa kwa sasa kiwango cha Benki Kuu kimekuwa 10%, wateja wa benki tofauti wamekuwa wakitozwa viwango tofauti kuanzia 16% hadi 22. Hata hivyo, kupitishwa kwa sheria hii kunamaanisha benki sasa zitahitajika kutolipisha zaidi ya 14.5% riba wanayotoza mikopo. Hii itakuwa afueni kwa Wakenya wengi ambao wamekuwa wakitozwa viwango vya juu vya riba. Inadaiwa benki nyingi nchini zimekuwa zikipata faida kubwa kama mapato yanayotokana na viwango vya juu vya riba wanavyotoza wateja wao. Rais Kenyatta akihoji na nikimnukuu, Wakenya wamesikitishwa na tabia ya kutojali ya sekta ya benki haswa katika viwango vya riba wanavyotozwa. Kabla ya kupitishwa sheria hii, kumekuwa na msukumo kutoka kwa sekta ya benki nchini kumtaka Rais Kenyatta kutofanya mswada huu kuwa sheria, wenye benki wakidai hatua yenyewe itaumiza Wakenya wa kawaida kwani hawataweza kupata mikopo kwa urahisi. Sheria hii imejaribu kupitishwa na bunge kwa mara tatu tangu sasa. Mwaka 2000 mbunge Joe Donde aliwasilisha mswada huu bila mafanikio, sawa na mbunge Jakoyo Midiwo mwaka uliopita. Sheria hii inatarajiwa kupunguza mara moja riba ya mikopo ya sasa, Wakenya wengi wakitarajia kupata afueni. Baada ya majaribio matatu, hatimaye mswada wa benki umeweza kufanywa kuwa sheria, sheria ambayo inatarajiwa kubadilisha pakubwa jinsi sekta ya benki inavyohudumu nchini. Victor Kenani, Citizen Nipashe, Nairobi.